Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ma zala hadithuna haula tafsiri alquranul karim fi surati al-Kahfi. Wal yawm naqra'u al-ayatu raqmu kam? Raqmu 2. Leo tunasoma aya katika tafsiri Suratul Kahfi, aya namba ngapi?
Namba 2.
Aya namba 2. Baada ya kusoma katika kipindi kilichopita aya nambari ngapi? Aya nambari 1. Leo tunasoma aya namba 2, sawa eh? Ambayo aya namba 2 inakuja kuzungumzia wadhifatul Qur'anul Karim. Tumefahamiana vizuri? Wadhifatun al-Qur'anu al-Karim, kazi ya Qur'ani tukufu ni nini? Tumefahamiana kwamba kazi Qur'ani ina kazi nyingi sana, ina faida zake na ina umuhimu wake, na namna gani sisi tunavyoiabudu kama tulivyoona katika kipindi cha usul at-tafsir. Tumefahamiana vizuri. Sasa leo tunasoma wadhifatul Qur'anul Karim kupitia Suratul Kahfi, namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutambulisha na kutufundisha sisi kazi ya Qur'ani tukufu. Njoo tuangalie wadhifatul Qur'anul Karim ina wadhifa ngapi? Tatu. Kwamba kazi ya Qur'ani tukufu kwa mujibu wa aya tunayoisoma leo nambari 2 ina wadhifa ngapi?
Tatu.
Ina nyadhifa tatu. Wadhifa wa kwanza, liyundhira ba'san shadidan min ladun. Tumefahamiana vizuri, ni kuwapa onyo na kemeo juu ya adhabu kali inayotoka kwa nani? Inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni kazi ya ngapi? Ya kwanza. Kazi ya pili, wayubashira almu'minina alladhina ya'maluna salihati, ni kuwabashiria waaminio wanaofanya kazi zilizokuwa njema, wanaofanya matendo mema. Tumefahamiana, anna lahum ajran hasana, kwamba wao watakuwa na malipo mazuri, makithina fihi abada, watakaa humo katika pepo milele. Kazi ya wadhifa wangapi?
Wa pili.
Wadhifa watatu, wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada, ni kuwaonya sawa na kuwakemea wale ambao wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumnasibisha kwamba yeye ana nani? Ana mtoto. Tumefahamiana vizuri.
Naam.
Sasa ukija katika aya ya kwanza, liyundhira ba'san shadidan min ladun. Tumefahamiana vizuri.
Naam.
Tukija katika maani almufradat tunasema kwamba al-indhari ili yundhira, tumefahamiana liyundhira min al-indhari, tumefahamiana inatokana na neno nini?
Naam. Adhar.
Kemeo. Tumefahamiana vizuri, au onyo. Al-i'lam, al-indhari bimaana al-i'lam, wal-i'lamu huwa al-muqtarinun bitakhwifin wa tahdidi, ni neno ambalo limekusanya sawa, limeambatanishwa na nini? Na kutia hofu sawa, na kutishia hali ya wale ambao watakaoishi nje ya utaratibu aliweka nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri. Wala fakullu indhari, kila indhari, kila kemeo na kila onyo, al-i'lam ni nini? Ni tangazo. Tumefahamiana vizuri. Walaisa kullu i'lamu indhari. Tumefahamiana, sio kila tangazo ambalo ndani yake lina nini?
Na kemeo.
Lina kemeo. Kwa maana linaweza ikawa ni tangazo, lakini ndani yake likawa linawabashiria watu mambo yaliyokuwa mema na habari zenye kufurahisha. Tumefahamiana vizuri. Walam fi qawlihi liyundhira mutaalliqatun bi anzala, ni neno ambalo linalohusishwa na nini? Na anzala, kule kufanyaje? Kuteremshwa, ambao kilichoteremshwa nini?
Al-Quran.
Alquranul Karim, sawa. Walbasu bimaana aladhab, walbasu bimaana aladhab ni nini? Ni adhabu, sawa. Wa huwa almaf'ulu thani li fi'lin yandhir, sawa. Wa maf'ulihi alawwal mahdhufu, wa maf'ulihi alawwal almahdhufu. Wal maana, sasa maana yake inakuwa ni nini? Anzala subhanahu wa ta'ala ala abdihi alkitaba, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha kwa mja wake nini? Kitabu. Hala takaulihi, ile namna yake ile, lam yaj'al lahu iwajan, hakuifanya ndani yake kuwa na nini? Na makosa. Tumefahamiana. Bal ja'alahu mustaqima.
Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiteremsha hichi kitabu akakifanya kuwa kina nini? Kimenyooka. Kwa nini amekifanya kuwa kimenyooka na kiko sawa sawa? Liyundhira alladhina kafaru, awaonye hawa ambao ni nini? Makafiri, na kuwakemea hawa ni nani? Makafiri, kwamba wao adhaban shadida, watakuwa na nini? Na adhabu kali. Sadiratan min indihi, ambayo inatoka wapi? Kwake Mwenyezi Mungu mtukufu. Sawa. Watabiri biqauliki min ladun, na kwa nini Mwenyezi Mungu ameelezea hapa min ladun? Sawa, mazingatio yake ni nini? Kwamba watambue kwamba hii adhabu hii haitoki kwa yoyote isipokuwa nani? Isipokuwa kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maadamu kwamba haitoki kwa mtu yoyote isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu, bimaana hakuna anayeweza kuwaziwia wala kuwakinga na adhabu hii. Tumefahamiana vizuri? Li'annahu min indillahi subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hii inatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Alqahiru fawqa ibadihi, alqahiru fawqa ibadihi, ambaye ndiyo nani? Ndiyo mtenza nguvu, sawa, juu ya waja wake wote. Tumefahamiana vizuri? Wa amma wazifatu alqur'ani binisbati lilmu'minin, wadhifatu thaniya huwa wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada, kwamba kazi ya Qur'ani kwa upande wa waaminio, sawa, ambao wanaofanya matendo yaliyokuwa mema, tumefahamiana vizuri, ni kuwabashiria kwamba hawa wanaofanya matendo yaliyokuwa mema watakuwa na malipo mazuri mbele ya nani? Mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na malipo mazuri ni nini? Kama tulivyosoma, malipo mazuri ni nini? Ni pepo. Tumefahamiana, ambao watakaa sasa huko wapi? Katika peponi abadan, milele. Tumefahamiana vizuri kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala faqad bayyanaha, sawa, tumebainisha, ndivyo? Baada dhalika, baada ya hii adhabu watakaopata hawa wanaompinga nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayubashira almu'minina, tumewabashiria sasa nani? Waaminio. Ai anzala Allahu hadha alqur'ana, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha hii Qur'ani. Tumefahamiana? Liyukhawifa bihi alkafirina, ili kuwahofisha nani? Makafiri, min adhabihi, kutokana na nini? Na adhabu yake. Lakini wakati huo huo wayubashira bihi almu'minina, kwayo anawabashiria na kuwapa bishara njema nani? Waaminio. Alladhina ya'maluna al-a'malu as-salihati, ambao watakaoishi kwa kufuata utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya matendo yaliyokuwa mema. Wa anna lahum, sawa, min khaliqihim, na kwamba wao kutoka kwa nani? Kwa Mola wao, sawa, ajran hasana, watakuwa na malipo mazuri. Wa huwa aljanna, ambayo ni nini? Ni pepo. Wa nini? Wa naimiha, pamoja na nini? Na neema zake. Unaweza ukaona Qur'ani namna gani ilivyo, kwamba Qur'ani huwa alkitabu alwahida, ndiyo kitabu pekee kinachozungumzia wakati wa sasa na wakati unaokuja na wakati uliofanyaje uliopita. Katika kuzungumzia wakati unaokuja, ina maana pia ni kuwabashiria wale watakaofanya matendo mabaya kwamba huko baada ya wao kuwa wamefanyaje, wamefariki na kufufuliwa, kuna maisha mengine ambayo watakayoishi na kila mmoja atalipwa kwa kile ambacho alichokifanya wapi. Tumefahamiana vizuri? Na kama ulifanya mema, ina maana utalipwa mema. Tumefahamiana? Na kama uliishi vibaya, ina maana na wewe utalipwa nini? Utalipwa malipo mabaya. Ina maana malipo mabaya ni adhabu. Tumefahamiana? Na malipo mema ni nini? Ni pepo. Tumeelewana vizuri? Unaweza ukaona miujiza ya Qur'an, lakini Qur'an ndio inazungumzia wakati uliofanyaje, uliopita, na unazungumzia wakati wa sasa, lakini pia unazungumzia hali ya mazingira yaliyopo kulingana na sehemu unayoishi wewe. Tumefahamiana vizuri? Kuna uzuri zaidi ya kitabu hicho? Hakuna. Ndio maana Mwenyezi Mungu akajisifu, tumefahamiana, akasema alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran makithina fihi abada wa yundhira alladhina qalu fi sabiqi qalu Ittakhadha Allahu walada.
Hasana. Waladan.
Tumefahamiana vizuri?
Oh, yalla.
Kwa hiyo makithina fihi abada, ai muqimina fihi iqamatan baqiyatan daimatan la intihaa laha. Sawa, kwamba watakaa humo milele, uhai usiokuwa na mwisho, maisha yasiyokuwa na nini na mwisho. Tumeelewana vizuri? Maisha yetu hapa hayazidi miaka mingapi?
70.
Hayazidi miaka 100. Tumefahamiana vizuri? Na kwa uchache ni miaka mingapi? Miaka 60. Umezidisha sana 70. Na ukizidisha 70 umegoma goma hapo, mara ndo unaanza kusikia kiuno, mara homa za mara kwa mara zikatiki, mara ukiongezewa sana umri unaweza ukafa aliyakuwa akili zimefanyaje? Zimeondoka, mwili uko taabani, ngozi imesinyaa, hautamaniki. Tumefahamiana vizuri? Ina maana ni maisha ya muda mfupi. Tumefahamiana vizuri? Lakini huko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yake ni kwamba una maisha yasiyokuwa na nini? Yasiyokuwa na mwisho. Tumeelewana vizuri? Fadhamiru fihi fi qawlihi fihi yaudu ila al-ajri alladhi yuradu bihi al-janna.
Aljanna.
Hii dhamiru fihi inarejea katika nini? Katika malipo ambayo yanazingatiwa kuwa ni nini?
Malipo ya pepe.
Ni pepo. Tumefahamiana? Wayundhira alladhina qalu takhadha Allahu walada.
Waladan.
Hii ndiyo kazi ya namba 3 ambayo inayofanya Qur'ani tukufu. Liyundhira alladhina qalu takhadha Allahu walada, ni kuwaonya wale ambao wanaonasibisha kwamba Mwenyezi Mungu ana nani?
Waladan.
Ana mtoto. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Liyundhira alladhina qalu takhadha Allahu walada wal muradu hum alyahudu wan nasara, ni mayahudi na nani? Na manaswara, wa baadhi mushrikai la arab, na baadhi ya washirikina wa nani? Wa Kiarabu.
Kiarabu.
Tumeelewana vizuri?
Naam.
Haulai humul ladhina yattakhidhuna ma'a Allahi alwalad.
Alwalad.
Tumefahamiana?
Naam.
Na hii sasa, hii aya maatufu na ala qaulihi qabla dhalika, sawa? Ni maatufu kwa maana imeunganishwa, tumefahamiana, imehusishwa na nini? Na kauli ya Mwenyezi Mungu iliyokuwepo kabla ya hiyo aya ambayo ni nini? Liyundhira ba'san shadidan min ladun. Kwa nini imeunganishwa? Kwa sababu hiya min babi al-atfi al-khasi ala al-am, le min babi atfi al-khasi, sawa, kuhusisha sehemu ala al-am kwa nani? Kwa wengi. Kwa nini imekuwa hivyo min babi atfi al-khasi na ala al-am? Lianna al-indhari fi al-ayati al-ula yashmalu jami'i al-kafirin, yashmalu jami'i al-kafirin, kwa sababu indhari, sawa, katika aya ya kwanza au kemeo katika aya ya kwanza inakusanya makafiri wote. Tumefahamiana vizuri? Inakusanya makafiri wote. Katika hao sasa makafiri wote, alladhina nasabu ila Allahi ta'ala alwalad, ni wale ambao walio nini?
Allah Ta'ala alwalad.
Walionasibisha kwa Mwenyezi Mungu nani? Kwamba ana mtoto. Tumeelewana vizuri? Kwamba ana nani? Ana mtoto. Ina maana kwamba hawa washirikina tulionao sasa, Wakristo na Manaswara tulionao sasa, ambao wananasibisha kwamba Mwenyezi Mungu ana nini? Ana mtoto. Katika lugha nyepesi, kwa mujibu wa aya hii tunagundua kwamba hawa ni nani? Ni makafiri na sio ahlul kitabi. Sisi tunaelewana vizuri eh? Sio ahlul kitabi. Kwa hiyo hapa tunavunja hata hoja ya wale ambao wanaosema kwamba ahlul kitabi wakichinja sisi tule. Tumeelewana vizuri eh? Wakichinja sisi nini? Sisi tule. Kwamba ahlul kitabi wanaokusudiwa sio hawa ambao wanamshirikisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu hawa wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wananasibisha kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto, sio ahlul kitabi, bali wao ni nani? Ni makafiri. Lianna ahlul kitabi amanu bima jaa bihi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waliamini yale ambayo alikuja nayo nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumeelewana vizuri?
Naam.
Lazima ujue namna ya kustambiti aya ili mwisho wa siku uondoe shubha ambazo zinazotengenezwa na maadui wa Uislamu. Tumefahamiana? Na baadhi ya Waislamu wakatumiwa kuchukua dalili hizo kuonyesha kwamba jambo hili ni halali. Si tumeelewana vizuri? Wayundhira alladhina qalu takhadha Allahu walada wal muradu billadhina takhadha Allahu walada hum amen alyahudu wan nasara wa ba'du mushrikai al-arab. Tumefahamiana vizuri?
Walmuradu bihim alyahudu wan nasara wa ba'du mushrikai alarab. Sawa?
Naam.
Huu ndio wadhifa wa nini? Wadhifa wa Qur'ani tukufu. Kazi ya nini? Ya Qur'ani tukufu. Tumeelewana vizuri?
Naam.
Lazima ufahamu jambo hilo. Kati.